Habari za wakati huu mpenzi na mtazamaji wa King Soloko TV. Jina langu naitwa Salvatore Kalinga. Ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2024, kumbuka kwamba tayari yule aliyekuwa mbunge wa Hai Lengai Ole Sabaya ameachiwa huru na leo kwa mara ya kwanza ameweza kupata wasaa wa kuzungumza katika kanisa ambalo ameshiriki baada ya siku hii ya leo. Baada ya kuingia madhabahuni hapo, Sabaya aliweza kutoa matamko kadhaa na mojawapo ikiwa ni kuwashukuru wote ambao walikuwa naye wakati wote wa matatizo, lakini pia sio tu hivyo, wale wote ambao kwa wakati yeye akiwa kwenye matatizo waliweza kumwombea mambo mazuri. Kikubwa zaidi pia Sabaya ameweza kuzungumza kuhusiana na wale ambao waliweza kuongezea au kusingizia baadhi ya kesi wakati yeye akiwa kwenye matangazo au kwenye matatizo.
King Soloko TV ulipo tupo.
Hata hivyo, yeye ametangaza msamaha na kusema kwamba anajua kwamba ilikuwa tu ni mipango ya Mungu, hivyo hafikirii kwamba ni makosa, anaamini ni mpango wa Mungu mpaka wakamfanyia vile. Hivyo ametangaza msamaha hadharani mbele ya madhabahu na akisema kuwa kama kuna watu ambao wanafikiria kupambana yeye kuhusiana na hayo mambo ambayo yamepita, basi anayachia madhabahu hiyo kuweza kupambana naye. Lakini pia ameweza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kwamba yeye ndiye alitoa msamaha, na licha si kwamba sio katoa msamaha kwake peke yake, lakini kuna wafungwa wengi ambao mwanzo wakati anaingia kulikuwa kuna wafungwa zaidi ya 1400 na mpaka anaondoka walikuwa takriban wafungwa 100 tu. Hivyo hao wote wameondoka gerezani kutokana na sauti ama kauli ya msamaha kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo Ole Sabaya bado ameendelea kuzungumza kwamba bado anaamini kwamba yote ambayo yametokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu na kwamba mwanadamu ameweza kufanya vile ili kutimiza tu kile Mungu ambacho amekuwa amekipanga toka zamani, na anaamini pia kwamba Mungu ndiye aliyemtumia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hili jambo na kuhakikisha anamwacha akiwa huru. Hata hivyo, Sabaya bado amemshukuru mke wake pamoja na familia yake kwa ujumla, akisema kwamba amekuwa na mke wake bega kwa bega tangu ameingia matatizoni mpaka sasa, na hata baadhi ya watu walipofika mbali zaidi wa kumchora kama katuni, kumuonesha kwamba akiingia gerezani atatoka akiwa amezeeka kabisa, lakini yeye ametoka akiwa kijana vile vile. Na hata hivyo bado anatoa msamaha kwa hao waliohusika na kutengeneza katuni hizo, kwa sababu pia nao ilikuwa sehemu ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Sabaya hajaishia tu hapo, pia ameomba na kuwashukuru wale wote ambao wameomba na yeye wakati akiwa kwenye matatizo na hata sasa, kwamba waendelee kuomba kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio jibu la kila kitu. Nimalize kusema tu kwamba na wewe unaisikiliza na kuendelea kutazama habari mbalimbali kupitia King Soloko TV, usisahau kumwomba Mungu kwamba Mungu ndio jibu la kila kitu. Mimi naitwa Salvatore Kalinga, nikusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupata updates mbalimbali kupitia King Soloko TV. Bye bye.